Sisi hatukupokea roho ya nini?
Ya dunia,
Ya dunia, bali tulipokea roho kutoka kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake nimekwambia pale mwanzoni, nimekwambia ulimwengu wa roho unaendeshwa kwa nini? Kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufalme wa giza pia unategemea neno, na kuthibitisha vitu vyake vinahitaji nini? Roho. Haleluya. Vinahitaji roho kuthibitisha vitu vyake ama vilete matokeo hapa nini? Mwilini. Bwana apewe sifa. Sasa Mungu anakuambia sisi hatukupokea roho ya nini? Ya dunia, bali roho afanye atokaye kwa Mungu ili fanye
Makusudi tupate kujua tuliokirimiwa na Mungu.
tuliokirimiwa na nini?
Na Mungu.
Na kuna mtu anapigwa biashara, kwa hiyo anapigwa uchumi wake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya atafute namna ya kuomba kwa usahihi, anakuja kanisani analia, Mungu nimekukosea nini? Mungu nimekukosea. Haleluya. Hautakiwi kumlilia Mungu kwamba amekosea nini. Unatakiwa utafute sehemu gani ambapo umemruhusu shetani aguse biashara yako. Amen. Na ukijua sehemu gani ambapo umemruhusu shetani aguse biashara yako, unatakiwa uanze maombi ya kudai ama kumpiga shetani aachilie. Halo? Halo? Anakwambia nimekubariki kwa baraka zote za nini? Za rohoni. Alafu kuna watu bado wanaomba Mungu nibariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ulielewe hili neno kwamba nilishabarikiwa baraka zote za nini? Za rohoni. Kwa nini sizioni hizo baraka mwilini? Maanake kuna shetani amesimama sehemu kunizuia nisitembee katika kiwango hiko cha nguvu ama mamlaka ya kumiliki. Sijui unanielewa? Unatakiwa uwe mzuri sana kufanya maombi ya vita kuliko kulia. Mwambie mwenzako, unatakiwa uwe mzuri kufanya maombi ya vita kuliko kulia. Hebu mtingishe vizuri. Amen. Kwa habari ya vitu, maanake Mungu anathibitisha kwamba wewe alishakufanya, alishakupatia.
Ile nguvu eh? Andika daktari jamani. Okay, nguvu kwa kusummarize nguvu nilivyoelewa nguvu, kuna vitu kama viwili ambavyo nimevielewa. Cha kwanza, ile nguvu ambayo inakuwa katika neno ambalo unalitamka inapatikana kupitia kufanyeje? Kuidhi. Sio mambo yangu kabisa kuandika. Okay, wewe nielewe utaratibu wangu. Nguvu inapatikana kupitia kuidhinishwa, si ndio? Unaidhinishwa na nani? Na mtu, si tu mtu ambaye amepita huko mtaani, wewe niidhinishe jamani hivi, si ndio? Unaidhinishwa na nani? Na mtu ambaye ana mamlaka, si ndio? Ambaye ndio tunasema mzazi wa kiroho. Kwa hiyo ya kwanza. Ya pili, mbona narudi tena hapa kwenye ubao. Ya pili ni kupitia kufanyaje? Kutafakari nini? Neno. Kwamba sio tu nitakaposoma kifungu sura nzima Mathayo yote nikatoka pale na vimba najua Mathayo jue sana mwana Mungu wako sijui nini, yani hiyo tu haitoshi, bali namna ambavyo unavyoendelea kutafakari zaidi lile neno. Manake kuna wakati unatafakari neno mpaka inafika mahala uhitaji tena Biblia ili usome lile neno. Yaani neno lenyewe lipo, yani hata ukilala unaiona Biblia, neno lile unaliona. Yaani unalitafakari lile neno, afu lile neno katika neno moja linaanza unaanza kupata maana tofauti tofauti ambazo ndo zina ambazo zile sasa zile maana ambazo unakuwa unatafakari, manake ndo inakuwepo na nguvu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watumishi. Hebu punga mkono wako kama umenielewa. Kama hujanielewa usipunge tu, ni uaminifu mzuri. Haleluya. Kwa hiyo nadhani baba nimefikia ambapo nimefikia mimi. Amina sana.
Amen. Pigie makofi.